Utoaji wa ruzuku utazingatia mahitaji halisi ya mkulima kulingana na taarifa za usajili ambazo mkulima atakuwa amezitoa wakati anajisajili. Mbolea zitakazohusika kwenye ruzuku hii ni mbolea zote zikiwemo mbolea ya DAP ambayo ni ya kupandia na mbolea ya urea ambayo ni ya kukuzia. Kimsingi hizi mbolea mbili, DAP na urea, zinachangia zaidi ya 50% ya matumizi ya mbolea hapa nchini. Kwa hiyo mbolea zingine za kupandia na za kukuzia na aina nyingine zitahusishwa kwenye ruzuku kulingana na mahitaji ya soko hapa ndani. Chukuliwa kwa mfano, mwaka 2020 bei ya mbolea ya kupandia DAP hapa nchini ilikuwa inafika hapa nchini kwa chini ya dola 410. Lakini unavyoongea sasa hivi ni zaidi ya dola 850 kwa tani moja mpaka inafika hapa Dar es Salaam. Kwa kuzingatia uzoefu tuliopata kutokana na utekelezaji wa mfumo wa ruzuku miaka iliyopita, serikali imeamua kutumia mfumo wa kidijitali au kielektroniki kutekeleza mpango wa ruzuku wa mbolea itakayotolewa katika mwaka huu wa fedha kwa lengo la kuongeza ufanisi wa utoaji wa ruzuku, kupunguza mianya ya udanganyifu na muda na gharama za usimamizi, ili kuhakikisha kwamba mkulima ananufaika na huu uamuzi wa serikali wa kuweza kumsaidia au kupunguza makali ya bei za mbolea. Na tunategemea sasa mpango huu wa ruzuku utazinduliwa rasmi na Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kwenye kilele cha siku ya wakulima 8/8 mkoani Mbeya. Kwa hiyo mimi niwaombe au nitoe wito kwa wakulima wote wanaopenda kunufaika na jitihada hizi za serikali za kuwapunguzia makali ya bei za mbolea wajitokeze kwa wingi kwenye zoezi la usajili.